Hamisa yani ni mfupi sijui ni na nini, haiwezi kubadilisha kwamba mimi ni mrefu.
Of course ni jambo kubwa, unajua unapofanya vizuri, unapotengeneza msanii yote atamani kutunikiwa labda tuzo au vitu kama hivyo. So,
Toka mwanzo na kikozi ndani.
Ah, sitoshi, hapana. Hapana.
sasa
Ya ghafla. Usijali.
hilo mimi siwezi kulizungumzia. Mambo ya Hamisa na Wasafi vitu viwili tofauti.
Oya, chap tuondoke, chap tuondoke.
Kama ilivyo ada hapo awali kwamba Kaskazinimix tumefika kwenye EP ya Mbosso Khan inayokwenda kwa jina la Khan, ambayo ni EP fulani hivi imekuwa na mshiko mkubwa sana kwa watu wengi.
Kulisha sijui tunaibabua tu sielewi. Eh?
Eh bana, kuna mawe kibao.
Tuibabue. Tuibabue. Babua linalofuata kidogo. Aliyeumba mapenzi ya kusema yana maumivu. Aliyeumba mapenzi ya kusema unaua wivu.
Lakini tuko na my brother ambaye yeye tunaweza tukazungumza kwenye upande mzima wa platform nzima za EP, ameweza kuziweka zimekaa sawa. Ni brother Kim hapa ambaye nadhani yeye ndo anahusika vizuri sana kwenye kutueleza kidogo kwa ufupi tu wa EP nzima ya Mbosso Khan ambayo inakwenda kwa jina la Khan. Mambo vipi brother?
Poa kama kawa.
Mzima?
Shwari kabisa.
Tuzungumzie kwanza albamu ya Khan ambayo imefanya vizuri nadhani, na tumeona mapokeo ya watu wanarudia nyimbo, wanarudia nyimbo. Pindi ulipoipata ile picha pale kwenye stage, kama mdau ambao uko ndani ya Wasafi, ili kujengea picha gani?
Gharama utachukia ndugu, marafiki, ugomvi na mama. Gharama na vidonda sugu halitibiki ukishazama. Unamwamini sema kumbe kijini.
Somebody sing along.
Bora nitafute pesa nianze jishaua, nikizipata nitunge, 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 nitunge.
Ni kwamba mwitikio umekuwa mkubwa, EP imependwa, ni kitu kizuri kuona msanii unaachia EP unaitambulisha hapo hapo, afu watu wanaimba na wewe wanaomba irudie, kwa maana yake ni mafanikio yanajionyesha mapema. So ni kitu kizuri.
Mbosso nadhani ni msanii ambayo wanamsifia sana na wanamzungumza kwenye nidhamu.
Nimezaliwa hospitali ya Temeke lakini nimekulia sana Kibiti, Rufiji.
Kwa brother yangu hapa Kimu, tumzungumzie Mbosso kwake.
Ya, ni mtu poa sana kama anavyosemekana, sio uongo. Mufti yuko vizuri sana na nidhamu, acheka na kila mtu, hana bana mtu.
Akili yangu naweza nikasema uwezo wangu wa kufikiria na shauri.
Yeah.
Matarajio sasa ya hii kazi baada ya kuachiwa kwenye platform nzima, tuna matarajio mazuri sana kwa upande mzima wa WCB.
Kwanza mimi namshukuru Mungu sana sana sana. Moja ya kitu kikubwa ambacho alikuwa amenipa tunu, naweza nikasema tunu kubwa ambayo amenitunukia ni uandishi.
Yeah, of course matarajio ni kwamba video zitatoka nini, mafanikio makubwa, numbers kama kawaida yetu. Yeah, tutegemee hivyo. Muhimu tu wasanii, mashabiki wa support sana, wa support kwa sababu bila support yao wasanii hawezi kufanikisha hivi. So watu wasikilize Khan EP yenye nyimbo 6 kupitia platform mbalimbali, either YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music na sehemu zingine zote.
Mitungi, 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 mitungi. Na watagoma je, twende kwa nyama choma je, aje, muziki magoma je, vya Arusha tavichoma je, aje, aje, muziki magoma je, vya Arusha tavichoma. Nipite na kila mtu hadi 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 hadi. Kakupenda, kakupenda, kampende babako. Sinapenda, kampende dadako.
Na tumeona pia watu ambao waliwa invite wengi wamefika na kuweza kumsupport Mbosso. Kwa mwitiko wa watu ambao mliwa invite na kufika kwako, kama mtu ambao uko katika Familia ya WCB imekujengea kitu gani?
Shule yetu ilikuwa ni Kisota, ipo karibu na beach Kigamboni. Ndio. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana mazoezi kiasi kwamba ilifikia siku nikakoa kidude kama kipande kidogodogo cha nyama hivi.
Kitu kikubwa maana yake unajua mtu shughuli ni watu, na watu ukiwalika wakija maana yake wamethamini wito wako na wameamua kukusupport. Umeona sio tu watu wa kawaida, hadi wasanii wamekuja kumsupport Mbosso. So ni kitu kikubwa.
Kampende dadako, kakupenda, kampende babako, si unapenda, kampende dadako.
Mapenzi bora nitafute pesa nianze jishaua. Bora nitafute pesa nianze jishaua.
Mitungi, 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 mitungi.
Maswali mengi ambayo tulikuwa tunauliza watu tofauti wa WCB kuhusiana na Hamisa, tuliona kabisa kwamba asilimia kubwa angekuwepo lakini hakuweza kutokea.
Okonko.
Na mfanyakazi wangu pale. Kwa hiyo akiingia alikuwa anasema Okonko pale nimekuja ghafla.
Oh.
Usijali.
Hilo mimi siwezi kulizungumzia. Mambo ya Hamisa na Wasafi vitu viwili tofauti. Ya Wasafi ni lebo ya muziki, Hamisa ni model. So yeah.
Unajua hata mtu akisema kwamba yule Hamisa yule ni mfupi sijui ni na nini, haiwezi kubadilisha kwamba mimi ni mrefu.
Sasa hivi bana tumekuwa tunajenga hali fulani ya kuweza kuona muziki wetu unakuwa na kutuletea mapato. Tumeona Zuchu kutoka WCB ameweza kuingizwa kwenye nominate kubwa kabisa ya AFRIMA.
And the winner is Zuchu. Kindly come on stage to receive your prestigious award as the Africa Best Female East Africa.
Ukiwa kama familia pia, hili kwako umelipokeaje?
Of course ni jambo kubwa, unajua unapofanya vizuri, unapotengeneza msanii yote atamani kutunukiwa labda tuzo au vitu kama hivyo. So ukiona wasanii wanachaguliwa katika tuzo, maana yake kazi yao imefika kwa watu wengi kwa kiasi kikubwa, ndio maana unaona ndio wanakuwa recognized kama hivyo. So ni kitu kikubwa.
Just 2 years in the game, and today I'm standing right here holding this award representing all the females from the East Africa.
Sisi tumeona bana pale kuna love kubwa ambayo Diamond na Zuchu walituonyesha na watu walikuwa wanatamani kuona kitu kama kile muda mrefu. Ukiwa kama familia na hali ambayo sasa hivi watu wanaamini kwenye mahusiano ya Zuchu na Diamond kwamba kunaweza kukatokea kitu chochote hapo, ukiwa kama familia unaweza kutueleza nini kwenye?
Ni kweli mnatoka kimapenzi?
Sio kweli.
Hapana.
Zuchu kadi.
Mahusiano pekee ya Diamond na Zuchu ni ya boss na mfanyakazi wake ndio pekee. So Diamond ni CEO, mwekezaji, Zuchu ni msanii wake. So yote ni love tu ya kwa msanii wake, hamna kingine.
Mnajifeel kimapenzi each other?
Si vipi wewe? Sielewa. Kimapenzi.
Sasa kwa wale ambao wanaishi labda kuna mahusiano ambayo ya kimapenzi zaidi.
Ni marafiki lakini mnatamaniana?
Sitoshi, hapana. Hapana.
Sasa mimi siwezi kuongelea, lakini mimi ninachojua ni mtu na mfanyakazi wake.
Hai, cool.
Wapo.
Toka mwanzo wa kikosi ndani.
Okay, una kitu chochote labda cha kumwambia sasa mdau ambao yuko nyumbani sasa hivi na anatufuatilia kupitia Kaskazinimix kwa hichi ambacho kimetokea leo, huenda alikuwa na wish naye angekuwepo hapa?
Bora nitafute pesa.
Bora nitafute pesa nianze jishaua. Nikizipata nitunge, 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 nitunge.
Hadi we, hadi we, hadi wewe, hadi we, hadi we, hadi we.
Muhimu aisupport EP, aende YouTube katika digital platforms wa check EP imetoka. Shukran sana. Pamoja.
Hadi wewe, hadi we, hadi we, hadi we, hadi wewe. Nakupenda, nakupenda. Kampende babako. Si unapenda, kampende dadako. Kakupenda, kampende babako. Si unapenda, kampende dadako. Mapenzi. Bora nitafute pesa nianze jishaua. Bora nitafute pesa nianze jishaua.
Oya, chap tuondoke, chap tuondoke.